Pasuka. Uwe kama alivyokuwa bwana mkubwa huyu, yeye amefuata. Ndio maana alipoulizwa Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, tuambie tabia za mtume ni zipi? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ndivyo na mitume yote ilikuwa na subira. Nabiullah Ayub kaugua miaka mingi, alafu mwili wake ukawa unaanguka mafunza yale mafunyo yanatoka katika mwili yanadondoka chini, mwili umeoza. Lakini anaambia kulu rizqallah, anaambia yale madudu yale mafunyo, kuleni riziki ya Mungu. Nyinyi mimi ndio riziki yenu, kuleni riziki ya Mungu. Wewe ukiliona funza utalisigina na kidole cha gumba mpaka hiyo haionekani kama kulikuwa na funyo. Lakini kuonesha namna walivyokuwa na subira. Mitume yote ilikuwa katika hali ya namna hiyo. Sasa hapa Nabiullahi Musa anamwambia huyo Mungu, anaambiwa na Firauni, huyo Mungu wako ni Mungu namna hiyo, ni Mungu gani, wa aina gani? Wama rabbul alamin. Nishakwambia ni Mungu mwenyewe ni mimi, afu anasema kuna Mungu mwingine. Akamwambia qal, akasema rabbus samawati wal ard wama bainahuma, Mungu wangu ni Bwana wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyo kati yao. Yani yeye ndio muumba wa hayo yote, mbingu na ardhi na vilivyo katika mbingu na vilivyo katika ardhi, kaviumba yeye. Huyo ndio Mungu wangu mimi. In kuntum muqinin, ikiwa nyinyi ni wenye yakini, bi annahu ta'ala khaliquhu, kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio muumba wake. Faaminu bihi wahda, basi muaminini yeye Mwenyezi Mungu peke yake, siamini kitu kingine. Qala, akasema Firaun, liman haulahu, kuambia wale walio kando kando yake, wale watu ambao wako pembeni pembeni mwake, min ashrafi qaumihi, katika wale watu mamwinyi, wale watukufu katika watu wake. Kila mmoja akiwa na jambo lake, basi huwa anakuwa na wapambe wake. Sasa wale wapambe wa Firaun akawaambia, ala tastami'un, hamsikilizi, hamsikilizi nini? Jawabu ambalo kwamba nimemuuliza haliwafikiani na swali langu. Jawabu ambalo amelijibu halikubaliani na swali langu. Mimi nimemuuliza Bwana wa viumbe ni nani, aeleze. Yeye anasema oh, Bwana aliumba mbingu, aliumba ardhi. Swali langu jawabu lake haliwafikiani na swali langu. Hamsikilizi nyinyi wenzangu kwamba huyu mtu wa sampuli gani? Namuuliza jambo jingine anajibu jingine. Qal, akasema Musa, rabbukum, Mola wenu, wa rabbu abaikumul awwalin, Bwana wenu na bwana wa baba zenu wa mwanzo, baba zenu wale wa kale. Huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio bwana wenu, ndio Mola wenu, na huyo huyo ndio Mola wa wale baba zenu, wazee wenu wa mwanzo. Hapa akasema Firaun, qal, akasema Firaun, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun, hakika huyu mtume wenu ambaye ametumilizwa kwenu nyinyi, mbona mwenda wazimu? La majnun, mwenda wazimu hasa. Yaani anaulizwa jambo analeta jambo jingine bwana.
Sasa naambia jamani, huyu ndio mnamuona ni mtume kweli? Huyu mtume wenu huyu ambaye ametumwa kwenu la majnun, mwenda wazimu. Anatukanwa mtume wa Mungu alayhi salatu wasalam. Alafu Firaun anamuita Nabiullahi Musa hapa kwa neno rasul, mtume. Utafikiri amekiri kwamba ni mtume kweli? Hakukiri. Ile njia tu ya sukhuria, kuleta dharau tu na kejeli. Yaani mwana mtume wenu ambaye mfanya mtume, yani njia ya kejeli. Imeeleweka eh? Basi kama mnavyodai kama mtume wenu huyu, basi la majnun, mwendo azimu, kichaa, ni mkichaa. Kwanza mpaka hapo utakuwa umeelewa kwamba hakuna aliyepona na ndimi za watu. Hakuna, haitotokea hata siku moja mtu akapona na ndimi za watu. Yaani haiwezi ikatokea siku moja mtu ikawa hakusemwa na watu. Ndimi manake hakuna ambaye anaweza kupona na ulimi wa mtu na kutokusemwa, haitatokea katika dunia. Hakuna. Kwa sababu kama ingekuwa kuna haja ya mtu aweze kusalimika na kusemwa, kwanza angesalimika Mungu mwenyewe. Lakini Mungu watu wamemtia kinywani, wamemtia mdomoni, wakamsemea mambo mabaya, wakasema kuna Mungu mwingine. Kama huyu bwana anasema mimi simjui jamani, katika jangwa hili Mungu mwingine zaidi yangu mimi, ni kumtia mdomoni Mungu huko. Baada ya miaka 40 anasema mimi ndio Mungu wenu mkubwa, ni kumtia Mungu mdomoni. Kuna Mungu tena? Lakini anatokea mtu tu anakuja kudai, mtu ambaye anakula, anakunywa, anapata kero katika tumbo, anakwenda kujisaidia, choo kikubwa, choo kidogo, Mungu huyo. Wala hajui kile kinachomfanya mpaka aende chooni ni nini, eh? Lakini anasema mimi ni Mungu. Anaugua, lakini bado anasema ni Mungu. Kwa hiyo hakuna ambaye anaweza akasalimika na ndimi za watu kama wanavyosema wanazuoni. Na ndio maana hapa Firaun anasema huyu mtume wenu ambaye katumwa kwenu la majnun, mwenda wazimu. Anatukanwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Mimi kinachonishangaza ni wale mashekhe, walimu, maustadhi, maimamu, makutaba, viongozi wa dini wanaosimamia dini, wazee, eh? Wanasemwa na watu, wanatukanwa na watu, afu wanachukia. Wanachukia nini? Wakati hiyo ni sunna. Ni sunna. Wametukanwa Mungu. Hapa tunasoma alivyotukanwa Nabiullahi Musa. Wewe na Musa alayhi salatu wasalam, wapi kwa wapi? Yule ni mtume wa Mungu, mpaka ana sifa anaitwa Kalimullah, mtu ambaye amenena na Mungu. Kasi wakallama Allahu Musa taklima, Mwenyezi Mungu kamsemesha Nabii Musa, kumsemesha daraja yake hiyo. Akaba ikhla'an alaik innaka bilwadi almuqaddas tuwa, vua viatu vyako, haika wewe katika jangwa takatifu la Tuwa. Wewe umeambiwa wapi vua viatu vyako? Unajiendea tu, mara umekanyaga chupa, mara umefanyaje. Huyu ni mtume wa Mungu, ana daraja katika namba 4 ile ya mitume wanne yumo Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Lakini hapo hapo anaambiwa ni majnun, ni mwendawazimu. Wewe umetukanwa kidogo tu katika uimamu wako, katika ushehe wako, katika umufti wako, katika ualimu wako. Eh? Ya Mohamed Nasr hapa Chizenga katika uchizenga wake nani? Sheikh Ali naye katika katukana kidogo na panic. Una panic nini? Sunna. Hiyo ni sunna. Kwanza saa nyingine wewe unaona kwa mpaka leo sijatukanwa bwana. Yafaa aliyekutukana ukutana naye umtunze hasa. Kwa sababu anakusababishia kufanyaje? Kila anapokutukana anakunyanyua daraja. Firaun kile ilivyokuwa amemtukana Musa, Musa ndio amezidi kupanda daraja. Omari njoo hapa wewe. Njoo hapa. Sikia bwana. Amezidi kupanda daraja. Tafikiri kama yule mtu kwa sababu hatoi ngozi, hafanyi chochote, hanyonyi damu, anasema tu yeye mwenyewe kujifurahisha.
Wewe jua tayari ishatengenezewa njia ya peponi. Ile hadithi mwaifahamu watu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowauliza wale maswahaba, manil muflisu minna, ni nani aliyefilisika katika sisi? Hadithi ikaeleza mambo mengi sana. Yaani mnamjua nani aliyefilisika? Mwamjua? Aliyefilisika katika sisi ni yule ambaye atakayekuja siku ya Kiyama kamtukana huyu, kamvunjia heshima huyu, kamuudhi huyu, kampiga huyu, kamlani huyu, kala mali ya huyu, kamnyang'anya huyu. Kisha atachukuliwa mema yake, atapewa yule ambaye kamfanyia baya. Na ikitakapotokea kwamba bado yale mabaya anayo, lakini mema yake yaliokuwa yanachukuliwa kupewa yule yamekwisha, yanachukuliwa mabaya ya huyu aliyemtukana au aliyemshutumu, mabaya yake anapewa. Kama siku moja aliponyoka akafanya jambo baya, akasengenya, dhambi za kusengenya anapewa yeye. Kama dhambi za uzinifu anapewa yeye. Dhambi za namima anapewa yeye. Hiyo ndio namna yake. Kwa hiyo huyu anakuwa yuko katika hali gani? Anakuwa kapata mema kwanza ya yule. Sasa ilipokuwa kaishiwa yule, hana mema mengine, maana inaonekana hawezi kuwa na mema mengi. Sasa mabaya, kwa sababu kila mtu hawezi kukosa mabaya. Sasa mabaya yake huyu anapewa yule, wewe unatakata, unakuwa umetakata. Logic imeielewa mpaka hapo? Mmefahamu vizuri? Yaani yule mtu aliyekutukana kwa mfano, au yule ambaye amekuvunjia heshima kwa mfano, yule ambaye amekusengenya kwa mfano, siku ya Kiyama namna ya kulipa Mungu, anachukua mema yake yule, unapewa wewe uliotukanwa au uliofanywa jambo baya. Sasa yale mema yakiisha kwa yule mtu aliyekufanyia jambo lile, kinachofuata pale ni jambo la kinyume, kwamba anaangaliwa huyu aliyefanywa ubaya hana makosa, madhambi atakuwa nayo mwanadamu, hawezi kukosa mwanadamu. Kulu bani adam khata, anachukuliwa madhambi yake anapewa yule jamaa, anavishwa. Mimi sikufanya hilo ambao umefanya. Si ulimvunjia heshima huyu bwana? Wewe anachukuliwa makosa huyu, anavishwa yeye, anavishwa yeye, anavishwa yeye. Sasa wewe unabaki vipi? Unabaki umetakata, huna madhambi, alafu una mema mengi. Una mema yale ya kwako wewe na mema ya ziada yaliyotolewa kwa yule mtu unapewa wewe. Kuna bahati kama hiyo? Hakuna bahati kama hiyo. Kwa hiyo kutokea mtu akikutukana, sema alhamdulillah, na kwenda kumnyang'anya siku ya Kiyama. Darwesh, umeelewa eh? Na ndio maana unakuta mashekhe wanaweza wakasema, wanaweza wakatukanwa, wakafanyaje. Mwenyezi Mungu anawajalia wawe hivyo ili siku ya Kiyama waweze kufilisiwa watu, kisha wapewe wao yale mema ya wale watu, alafu na yale mabaya walionao wao wapewe wale watu, watakate. Kwa hiyo kama nilivyosema, hakuna ambaye anaweza akasalimika na ndimi za watu. Wakina Nabii Hud, kina nani wote watu wake wamwambia, wewe bwana uko wewe mjinga tu, wewe mjinga. Akapiga kelele, ya qaumi laysa bi safaha, ni watu wangu mimi sio mjinga jamani, mimi mtume hasa, mimi mtume hasa nimekamilika na nini. Hata wewe ndio mpumbavu tu. Watu wanamwambia namna hiyo, lakini ukimwangalia yule mtume alivyo, sura yake, umbile lake, akili haikwambii sio mtume. Lakini watu kwa ukaidi wanamwambia wewe mpumbavu tu, unatuletea mambo haya, wewe mpumbavu tu. Anajitetea, jamani mimi sio mpumbavu. Mwingine naye akaambiwa wewe mjinga tu, ni mnamfuata mtu mpotevu, kapotea huyo. Jamani, ya qaumi laysa bi dalala, sina hali ya kupotea, mimi sikupotea jamani, mimi ni mtume wa Mungu kwenu. Hata wewe ni mtu uliopotea. Matusi yote. Alafu Mwenyezi Mungu akawaachia mitume wajitetee wenyewe kwa watu wao.
Amewaachia wajitetee wenyewe. Ndio maana huyu mmoja akasema, mimi jamani, enyi watu wangu nyinyi, mimi sio mpumbavu jamani, bahati awe mpumbavu. Yule mwingine akasema, jamani, mnaniambia mimi nimepotea, mimi sikupotea jamani. Akamwambia hapana, umepotea. Kuna mtume katukanwa, isipokuwa mtume yeye Mwenyezi Mungu amempamba na utukufu mkubwa, hakujitetea mwenyewe, katetewa na Mungu moja kwa moja. Ndio tofauti. Mtume naye kaambiwa mwenda wazimu, kaambiwa innaka la majnun, wewe mwenda wazimu. Mwenyezi Mungu akamtetea mtume kabla hajamwambia jamani, mimi sio mkichaa jamani, wewe ni mtume kwenu nyinyi. Mwenyezi Mungu akamwambia wama sahibukum bimajnun, mwenzenu Muhammad huyu sio mwenda wazimu. Hakuwa mwenzenu Muhammad mwenda wazimu huyu, huyu ni mtume wa Mungu, nimemtuma mimi. Huku katika surati Nun anasema Nun wal qalami wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Mpaka Mwenyezi Mungu kule fasatubsiru wa yubsirun bi ayyihimul maftun. Nani mwendawazimu siku hiyo? Wewe utaona na wao wataona, nani mwendawazimu? Hukuwa wewe katika neema ya Mola wako mwendawazimu. Mungu ndiye amesimama katikati anamtetea mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mitume mingine Mwenyezi Mungu aliwaachia wajitetee wenyewe. Ndio yule bwana akasema, jamani mimi sio mjinga jamani. Jamanini mimi si mjinga. Yule mwingine jamani mimi sikupotea. Alhasil kwamba tunazungumzia kwamba hakuna aliyepona na hakuna atakayepona na wala hata kuja mtu akapona. Na ndimi za watu kusemwa kupo, kutukanwa kupo, kufanyiwa vibaya kupo, ni mambo ya kawaida, ni sunna, sunnatul anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi salihin. Hiyo ni sunna. Sasa jamani, leo nataka kuniambia jambo leo. Mwili wangu nimeutoa sadaka, anayetaka kutukana na atukane tu mpaka mwisho. Mwili wangu nimeutoa sadaka mimi mwenyewe. No. Nimeutoa sadaka. Yaani shekhe anasema kwamba mwili wake ameutoa sadaka, anataka kutukana atukane. Na nisione mwanafunzi wangu au mshabiki wangu au mtu wangu au kipenzi changu anajaribu kutetea. Waacheni watu watukane bwana. Mimi nimetoa sadaka bwana, unataka kunizuilia sadaka yangu bwana. Umeeleweka mpaka hapo? Mawalii wa Mungu, waja wa Mungu. Mpaka Sheikh Abdallah Ayubu katika kumaliza maliza hadhara alicheka sana, akasema jamani, mtu kama huyu anatoa sadaka mwili wake si jambo la kawaida. Hii ni kumitia nguvu tu mashekhe. Na mtu yote mja wa Mungu, mcha Mungu. Unaweza kuwa pia unamcha Mungu tu, sio kwamba ni shekhe. Lakini watu pia wakawa wanakusema anajifana swali yule. Ah, yule. Utamuona anapita hapa anajifana swali yule. Sasa inakuhusu nini? Na mwenyewe anafanya ibada yule. Lakini watu wana haja ya kupata dhambi saa zote. Wana haja, ndio maana wale watu wema ilikuwa wengi hawasemi. Kimkuta mahali amekaa kimya tu. Akaa kimya asemi. Nimemwona Al-Habib Said Al-Badawi akikaa mahali asemi shekh, kimya. Akaanza akasema vipi, mbona huyu asemi? Hata siku moja kule Mombasa aliulizwa, akamwambia Mwinyi, vipi? Mbona ukikaa umekuwa kimya afu ukitazama unatazama hapo hapo tu, hata yule mtu ambaye anakuona anaona haya. Yaani umekaa tunaangalia mahali pamoja namna hii mpaka yule anakuangalia anaona haya bwana, inakuwaje bwana? Jawabu lake akacheka akamwambia, sina sababu ya kusema wala sina la kusema. Nasema nini? Alafu yule mtu wala simuoni, kwa sababu kipindi chote natwalii ilmu ambazo naogopa sije zikanitoka kichwani. Kipindi chote kile yeye anatwalii ilmu ambazo anaogopa sije zikamtoka kichwani. Sasa akikabiliana na mtu, mtu ataona mimi namtazama, simuoni, naona miji elimu tu. Mimi najionea miji elimu tu ambayo naitwalii. Al-Habib Said Ali ibn Ahmad Badawi Jamalul Layl. Watu wa Mungu. Mungu mwenyewe ni upi? Qala, akasema Nabiullahi Musa, Rabbul mashriqi wal maghrib. Anaendelea kutoa ufafanuzi. Tara tara, hawa mabwana wakaelewa. Ameeleza kule Mungu ambaye ni Mola ndio bwana wenu na bwana wa wazee wenu wa zamani. Kule alisema bwana wa mbingu na ardhi na vilivyo kati yao, kama nyinyi mna yakini. Anaona bado hajaelewa, akaendelea kutoa ufafanuzi wa kumweleza huyo Mungu, Rabbul mashriq wal maghrib, bwana wa mashariki na magharibi, wa ma bainahuma, na vilivyo kati yao. Hii ina maana pande zote za dunia ni zake na kila kitu ni chake, kwa sababu ndio mmiliki wa kila kitu. Amemiliki mbingu, ardhi, vilivyomo, manyota, manini, sayari zote, majabali, mito, miti, yote vya Mwenyezi Mungu, wanyama, wanadamu, mimea na vitu vilivyo kati yao kama vile upepo na nini, ndege na kila ambacho kinakusanywa na anga. Ndio Mwenyezi Mungu anasema walam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman, kuonesha kwamba bado watu wanatakiwa kujulishwa kwamba Mungu yupo. Hivyo hawamuoni ndege juu yao, hawaoni wale ndege juu yao hali ya kuwa wamejipanga safu, wamekunjua mbawa zao na kuzikunja, wayaqbid na kuzikunja. Ni nani anayewazuilia wasianguke wale? Illa ar-Rahman, ila Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa, ndio anasababisha wasianguke wale. Aya ambayo wanazuoni wa wanasayansi wa Kiislamu waliichukua wakafanya utafiti, wakagundua uwezekano wa kulitumia anga kwa usafiri. Mgunduzi wa kwanza kugundua uwezekano wa kulitumia anga kwa usafiri ni Muislamu Al-Firnasi. Ametazama katika hii aya akaitoa katika mambo ya tauhidi, katika mambo ya kudra, akaona itakuwa ina maana zaidi, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu ni yenye kuendelea. Kama ni yenye kuendelea, maana yake faida zake ni nyingi. Akaona kuna uwezekano wa kutumia anga kwa usafiri, akafanya utafiti kwa muda mrefu na nini, baadaye akafanikiwa namna ya kukata mawingu. Akifanya hivi upepo anaukata, anapata ile nguvu ya kuweza kwenda mbele, akirudisha hivi hivyo hivyo, kama unavyofanya ndege hawa. Ndege sio kwamba anajiendea hivi akakunja hivi, hawezi kwenda, ni lazima akate upepo kwanza hivi, alafu akirudisha hivi huyo. Umeeleweka eh? Sasa Mwenyezi Mungu amesema, na hii aya imekuja mara mbili katika Quran, awalam yarau ila at-tayri fawqahum. Umeelewa eh? Yote hiyo kitaka kujulisha kama Mungu yupo. Sasa ndio anaambiwa Firauni, bwana wa mashariki na magharibi, ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama katika sura nyingine inasema qala faman rabbukuma ya Musa, ni nani Mola wenu nyinyi wawili, wewe Musa na Harun, ni nani? Ewe Musa tuambieni. Akasema qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, Mola wetu sisi, Bwana wetu sisi ni yule ambaye kwamba ameumba kila kitu, amekipa kila kitu umbile lake kisha akakiongoza. Huyu ndio Mungu wetu sisi, kila kitu amekipa umbile lake. Fi ayi suratin ma shaa rakabak thumma hada, kisha akakiongoza. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ndio maana mwanadamu atakwenda kuulizwa, kwa sababu nyenzo zote za kumfanya aweze kufanya mambo, aweze kutii amri, aweze kujiepusha na makatazo kapewa. Sasa anapokuwa hakufanya, yeye lazima ndiye akaulizwe, kwa sababu hakutumia vizuri nyenzo alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakajibu namna hiyo, Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada.
Alipoona sasa Firauni haya mambo sasa, huyu bwana amekuwa mbishi kiasi hiki na hawezekani kumtoa katika hoja wala kufanya jambo lolote mtu huyu, na nimewaambia jamaa kwamba huyu mwendo wazimu, lakini bado huyu bwana anaendelea kutoa dalili tu za kutaka kuua ule uungu wangu, basi nitamuonyesha. Akasema qala, akasema Firauni kumwambia Musa, la in ittakhadhta ilahan ghairi, ukimfanya Mungu mwingine asiyekuwa mimi, la aj'alannak min almasjunin, nitakujalia wewe katika wenye kufungwa, wenye kutiwa gerezani, nitakufunga. Anaambiwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Sasa bwana, naona ubishi na majadiliano tena yamekwisha. Naeleza kama Mungu ambaye nina nguvu. Nasema wewe ukijifanya kujifanyia Mungu mwingine asiyekuwa mimi, mimi nitakufanya wewe katika jumla ya watu waliotiwa gerezani. Nitakufunga manake. Na gereza lake sio magereza haya Sheikh. Magereza yake ni magereza ya chini ya ardhi. Chini ya ardhi ndio kuna gereza huko. Na unafungwa peke yako, afu kuna kiza, hakuna chochote. Huoni, husikii. Afu unabakishwa peke yako. Gereza hilo la Firauni hilo alilowatia watu. Sasa anamtisha Musa, ambaye wewe fanya, wewe endelea kujifanya una Mungu mwingine. Kuanzia sasa ukijifanyia Mungu mwingine asiyekuwa mimi, mimi nitakufunga, nitakutia ndani. Na sampuli ya gereza ndio hilo. Sio ile gereza unachukua unaenda kulima au unarudi unafanyaje, unakunywa maji, unafanya, hakuna masala hayo. Unatolewa kidogo kwenye gari unakwenda kulimishwa na unaona na nje watu wanapita nani, hakuna. Hilo ni gereza chini ya ardhi. Huoni, husikii. Kiza ndindindi. Hata anasema, anatuambia shekhe hapa, kisha wanaachiliwa, wayutrakuna hatta yamutu, wanaachwa wale wafungwa katika hilo gereza mpaka wafe, wanaachwa huko huko mpaka wafe, ndio gereza lenyewe. Anasema wakana sijnuhu ashadda min alqatl, lile gereza lake lilikuwa ni baya zaidi kuliko kuua, bora ya kuuliwa kuliko hilo gereza. Sio magereza, magereza yote starehe shekhe. Haya yote starehe, hana neno. Ndio maana mtu anafanya tabu, alafu anafanya fujo tena kusudia kamatwe, aitiwe ndani tena arudi tena gerezani. Au anamwambia mtu unanichezea mimi, utanirudisha gerezani. Oho, oho. Unaona? Sio Firauni, sio Firauni. Sio Firauni. Firauni hakuna masala kutoka. Unatiwa kule, unakaa humo mpaka ufilie mbali. Tutakomelea hapo ili insha Allah taala kesho tuingie katika kueleza miujiza. Alikabiliana vipi Nabiullahi na vitisho hivi? Alikabiliana navyo kwa miujiza aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio darasa letu la kesho insha Allah Taala, namna alivyokabiliana Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Lakini faida ambayo tumeipata katika darasa hii kwa kumsaidia, tumejifunza mambo mengi. Moja ni kuwa na subira. Tatu, usiogope kwamba labda unaweza ukatukanwa, labda unaweza ukapigwa, labda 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 labda. Ukiwa juu ya haki usiogope kitu chochote. Hatakiwi mtu kuogopa akiwa katika haki. Bwana mmoja sahaba wa Kimuhajirini, wakati Muhajirini wamehamia Madina, wakapokewa na ndugu zao Al-Ansar.
Ambao walikuja kuchukua ahadi kwa Mtume sallam kwamba watamnusuru Mtume kule. Na kama kawaida kwamba mtu hawezi akastawi kwao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam lilimtokea kwamba hawezi kustawi Maka. Mtume ni mtoto wa Maka. Alafu mjue kama ni mtoto wa Maka kama nyinyi mnavyojidai mimi mtoto wa mjini. Mtume mtoto wa Maka mjini kabisa. Kwa sababu alipozaliwa Al-Kaaba ile. Unataka nini? Yeye kazaliwa hapa Al-Kaaba ile pale. Kuna huu mjini kuliko hiyo. Katika mtaa unaitwa Suqul Lail. Hakuna. Lakini hakuweza, pamoja na hayo hakuweza kustawi. Makero, fujo na nini. Na kuna vitu vingi vinachangia watu kumjua toka alipozaliwa, watu kukua naye, kumuona mtaani, kufanya hivi. Analeta jambo zuri kubwa na huyu mtoto tumemuona. Mwenyezi Mungu akatengeneza utaratibu wa kwamba ahame. Na katika neno al-hijra itapatikana nusra kubwa ya Uislamu. Akahamia Madina. Sasa akahama na maswahaba waliowahi kuhama nao kwa mara ya kwanza, wengine kidogo walibaki, lakini alihama nao wengi. Sasa siku moja mmoja wa sahaba amekaa, wanazungumza maneno, wakaanza kutambiana Muhajirina na Ansar. Lakini akifikia mtu mmoja anaitwa Labid, akatoa mashairi yake, ala kullu shay'in ma khala Allah batilun wa kullu na'imin la mahalata zaid. Aliposema kipande cha kwanza, kila kitu ukimtoa Mungu ni chenye kuondoka, na kila neema hapana budi siku moja itatoweka. Aliposema ile la mwanzo, huyo sahaba wa Kimaka alimwambia sadaqta, maana huyu Labidi alikuwa ni mshairi mkubwa, kwamba umesema kweli bwana. Hata Mtume aliwahi kusema kwamba hakuna maneno mazuri katika washairi yaliyozungumzwa kama aliyozungumza Labidi. Lakini aliposema kila neema hapana budi itaondoka, akamwambia kadhabta, unasema uongo, sio kweli. Kasimama katika ukweli. Sasa huyu jamaa akaona, mimi mtoto wa Madina bwana, nafanywa mambo mabaya na watu wamfanya kuja tu wamehamia hawa bwana. Akamwambia jamaa, ya jamaa, ukadhabu indakum wa antum samitun, mimi nakadhibishwa, nafanywa mrongo mbele zenu, nyinyi mko kimya tu bwana. Ni watu aina gani bwana? Mimi mtu mwenzenu, mtu wa Madina mwenzenu, na mshairi wenu mkubwa, naaminika na nini. Katokea sahaba mmoja akamzaba kibao yule sahaba wa Kimaka, akampiga kibao kikali sana kwa ajili ya kumtetea huyu bwana kwa maneno makali aliyosema kwamba jamani, mimi nafanywa mrongo mbele zenu, afu nyinyi mmekuwa kimya. Akaona lazima atetee jahazi, akaenda akampiga kibao. Basi jicho likavilia damu, afu ili huku likawa linatoa machozi. Hebu yasikilize maneno ya kimungu, watu wanaompenda Mungu na watu wa kisawasawa. Akatokea bwana mmoja akamwambia, wewe si nilikwambia wakati mnatoka zenu kule Maka mnakuja hapa mjini, mnakuja kwetu hapa, si nilikwambia ufikie kwangu wewe? Sasa angalia unapigwa sasa, una mtetezi, pigwa. Pigwa, nataka mwenyewe. Ungekuwa unakaa kwangu hakuna mtu angethubutu. Kisha akamwambia, sasa wewe umepigwa jicho hili, mbona hili linalia? Kwa sahaba akasema, hili linaona ngoa kwamba mwenzangu kapigwa afu mimi sijapigwa, linaamua kulia. Sallu ala al-Mustafa. Unaona? Hakuleta ghasia ya kufinafina si nini hata. Akaambia jicho langu linatoa machozi, linamlilia ngoa mwenzake kwamba baba mwenzangu kapata bahati ya kupigwa bwana. Mimi sijapigwa bwana, ndio maana linatoa machozi. Kwa hiyo haki inapokuwa imesimama inatakiwa na wewe usimame. Ndio faida ambayo tumeipata hapa. Lakini jingine ni kuwa jasiri. Za Firauni alikuwa na mambo mengi kama hilo gereza. Ni mtu wa kumwogopa, na jana tulieleza namna alivyotolewa machui, manini, masimba, lakini walikuwa majasiri. Mwenyezi Mungu akaambia yale asifanye jambo lolote. Na bado kuna gereza kubwa. Nabiullahi Musa na Harun hawawezi kutetereka hata siku moja. Wakawa wamesimama. Ujasiri ule.
Eleweka eh? Sasa tuwe majasiri katika mambo. Sasa linafanyika jambo kidogo ushatimka, ala. Wewe jasiri bwana. Nakuja mtu anakutetemesha, wewe Muislamu, sio wewe Muislamu. Nabaki hapa Hamisi sio Muislamu, jina lake nani? Wewe sitasikia tu Hamisi ambaye nani? Mimi Hamisi, mimi kwa nguru. Unataja jina jingine kabisa. Mimi sio Hamisi, mimi kwa nguru bwana. Wanakuwa jasiri. Nakuwa jasiri. Sio hivi hivi tu. Wako jamaa fulani walikuwa wanaandamana. Kisha akamwambia msiandamane bwana. Sema asi tunaandamana, si takbiri, Allahu akbar, Allahu akbar. Tunafanya fujo na nini? Basi lilikuja Land Rover moja tu nyuma, nyingine mbele, nyingine ikawa inakata katikati ya watu. Alafu likabwa bunduki ile bazoka ile moja tu kasho. Ile mtu kachukua kanzu kachomeka kwenye jinzi anakimbia. Kariakoo hiyo. Akbarul kabair nini? Alfiraru min azzafi. Moja katika madhambi makubwa ni kukimbia katika vita. Sasa Nabiullahi Musa anaonesha ujasiri. Sasa atakabiliana vipi na vitisho vya Firaun? Ndio darasa yetu ya kesho. Kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa amemtia nguvu kwa miujiza. Wallahu waliyut tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Asante.
إحساننا مساوي وصدقنا دعاوي، نراعي للخلائق وللورى ننافق. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا، وأننا أسرفنا على لظى شرفنا، فتب علينا توبة تغسل لكل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا، والآل والأخوان وسائر الخلان، وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمع آمين رب فاسمع، فضلا وجود منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل صول، صلى وسلم ربي عليه عد الحب، وآله وصحبه عدد الصحب، والحمد لله في البدء والتناهي. ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فقهنا وفقه أهلنا، وقرابات لنا في ديننا، مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وافقنا ووافقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما، وأخلات يا علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقم بالرضا منك العيون، وقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر سورة أكرم ستار، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دانا والوفا، بكتاب في للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفاء، وعلى صاحب المصابيح للغرار علي ما سر وفا مستجيب دعواتي. ربي فهمنا علوما برسول الله واحلل عنا المشكلات.
Alhamdulillah, naona darasa letu. Kwa hiyo tunamshukuru mzee wetu mzee Bakhresa na kwa kazi kubwa hii ya kuweza kuhudumia dini. Ana bisati anahudumia yeye, kuna mambo mengi anafanya, na darasa hili wametuambia wanataka kulirusha na wameanza kulirusha kila saa 12:15 kupitia U Live. Kwa hiyo tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu amjaze kheri na amtengenezee mambo yake, aondoshee makero yake. Na tunamshukuru vile vile msimamizi wa kipindi Bwana Baruani Muhuza, naye amesimamia sana kuhakikisha kwamba kipindi kinaruka, yeye na mwenzake Musa Kawambwa. Wote tunawashukuru na kila ambaye amenyosha mkono kufanya jambo hili liweze kukamilika. Kutoka katika msikiti huu wa BAKWATA makao makuu, Masjid Muhammad Sadis. Mwenyezi Mungu awajalie na sisi atujalie tupate baraka na kheri katika mwezi huu wa Ramadhani. Wallahu waliyut tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu kijana usimpe tu mkono Mheshimiwa Mufti, ila amesilimishwa leo kabla ya swala ya alasiri hapa hapa msikitini,
Ndio. Mashallah. Jambo la kheri. Hapa msikitini eh? Baada ya sala al-asr.
kabla ya swala ya alasiri,
Kabla sala al-asr. Alhamdulillah.
na yuko tayari kuanza kufunga kesho inshallah.
Inshallah, inshallah. Mungu atampa nguvu.
Ndivyo bwana, na jina lake hivi sasa anaitwa Jamal.
Zamani alikuwa nani?
Zamani ulikuwa unaitwa nani? Pasco. Pasco Pasco.
Patrick. Pasco. Ndio.
Kutoka kwenye dhehebu la Katoliki.
Ndio.
Kijana akawa tafakari sana miaka iliyopita mwaka jana, akawa anatafakari namna ya kurejea katika Uislamu, lakini leo akadhamiria hasa.
Na mtu muhimu sana kutoka katika dhehebu. Ndio.
Kwa hiyo akaulizwa mengi mpaka akasema mimi niko tayari na kesho naanza kufunga.
Inshallah, inshallah. Mungu atakujalia. Jamani, huyu amekuwa ni mwenzetu sasa na almuslim akhuhu. Kwa hiyo mimi naona kila kama kuna mtu ana shilingi 10,000, ana shilingi 5,000, ana 1,000, ana 500, ana 200 tu, kama ile kawaida yetu tumejiwekea wenyewe ile tumejiwekea wenyewe. Bila shaka hapa kuna hela za Suria kutoka kwa Sheikh Chizenga. Mimi natoa 50 sasa kwa niaba Muhammad Saad Darsa.
Haya, Mheshimiwa Mufti toa baraka hiyo, na inshallah
Waarabu hapo.
tumuone kama alivyosema Mheshimiwa Mufti, tumuunge mkono.
Sheikh Ali toa bwana. Toa bwana.
Mzee nani na wewe toa, mimi najua mtoaji, lakini leo umekuja kuwahi kutengeneza mambo.
Leo umepata baraka kubwa, viongozi wakubwa wa kitaifa wanaohudumia Waislamu ndani ya Tanzania wanakupa baraka hiyo kukuunga mkono, sio kukushawishi uingie, ushaingia kuendelea.
Vipi mwenzangu? Alhamdulillah, salama.
Basi inshallah,
Ndio. Sawa.
inshallah tushike mkono viongozi wa Tanzania.
Darasa lini? Sawa. Nataka kumpigia.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.